Kwa kuunda sasa hii network ambayo itakuwa inawashirikisha wanahabari ambao ni marafiki wa wazee, tunaamini maisha na ustawi ya wazee yataboreshwa kupitia kwenye kalamu zenu na kupitia katika vipindi vyenu ambavyo mmetuahidi mtavitumia kikamilifu katika kuhamasisha na kuelimisha habari ya wazee. Niwashukuru tena kwa ushiriki wenu na natarajia ushirikiano katika siku zijazo. Asanteni sana.
Talaka zikiwa nyingi, automatically inaenda kuongeza mzigo kwa nani? Kwa wazee, kwa sababu wale ndugu zetu wa kike ambao pengine hawezi kuendesha maisha yao wenyewe wanalazimika kurudi nyumbani na kuwategemea wazee wao ambao tayari ni watu wazima sana. Kwa mzigo unaenda kuwaangukia. Kwa katika muktadha huo unaweza ukakuta ile takwimu ile inaweza ikawa juu kidogo, ingawaje hatujafanya tafiti kwa siku za miaka ya karibuni. Sawa jamani, eh? Sasa kuna matamko mbalimbali na mikataba mbalimbali ambayo inazungumzia nini? Masala ya maslahi ya wazee katika sphere za kimataifa, lakini vile vile kanda. Naamini nyote si wageni wa kusikia mkataba wa Umoja wa Mataifa au sijui International Covenant on Economic and Social Rights na kama hiyo. Sawa, lakini ukitoa mbali hiyo kuna tunasema Sustainable Development Goals ambazo sasa hivi ndio zinaendelea kufanyiwa kazi. Nyingi zinamgusa mzee kwa namna moja ama nyingine. Kwa maana katika level za kimataifa kundi la wazee limepewa umuhimu wa kutosha kabisa.
Na wanawake 29,887 ambao sasa na asilimia 4.7, na vile vile wanawake walikuwa ni 28,424 ambao sasa na asilimia 4.2. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba wazee wengi wako vijijini zaidi ambao ni asilimia 6.8 ukilinganisha na mjini ambao ni asilimia 4 kutokana na hiyo takwimu ya mwaka 2010. Asilimia 16.5 ya kaya zote Zanzibar zinaongozwa na wazee. Umesikia hapo? Asilimia ngapi? Asilimia 16.5 ya kaya zote Zanzibar zinaongozwa na wazee. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba wazee wana majukumu. Wana majukumu ambayo sisi ndo tumewapa, ambao sisi watoto wao ndo tumewapa. Vile vile wengi wa wazee hawa ni miongoni mwa Wazanzibari maskini sana. Vile vile idadi ya wazee inaongezeka Zanzibar na duniani kote. Yaani idadi ya wazee inaongezeka. Hata tukiangalia kwenye swala la pensheni tulipoanza sipo tulipo sasa hivi. Kila tukienda mbele na idadi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo tuangalie upande wa duniani, kama tunapoona hapo duniani na mabara hayo inaonyesha hapo kwamba wazee wametofautiana kutoka mwaka 2017 mpaka 2050. Inatarajiwa kwamba wazee wanaonyesha hapo kwamba takwimu zao zitakuwa zimebadilika tena zimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Kama tunaangalia kama hapo kidunia tunaona kwamba kwa 2017 ilikuwa ni kutoka hiyo 60 plus ni 962.3, lakini mategemeo itakuwa itafika mpaka ngapi? 2080.5. Kwa hiyo tumeona ni jinsi gani hapo hiyo takwimu manake inapopanda. Sawa eh? Na huku pia mengine tunaona kwamba kote ni imepanda, hakuna sehemu ambayo inaonyesha imepungua. Vile vile na hapa jadwali linatuonyesha vile vile kwa percentage wise tunaona hapa kwamba wazee pia nao wanaongezeka, hakuna kupungua. Wazee wanafanyaje? Wanaongezeka. Kwa hiyo hili kundi linatakiwa litizamwe na pia vile vile kupigiwa debe kwenye masuala yake yote na ajenda zake zote. Hapa tutaangalia makisio ya ongezeko la idadi ya wazee Zanzibar. Kuanzia tunaona hapo mwaka 2012 tukitizama hapo 60 plus 58,311, lakini 2016 imeongezeka ni 65,222. 2020 mwaka jana ilikuwa ni 72,951, lakini tunatarajia mpaka kufika mwaka 2025 wazee au 60 plus watakuwa 83,913.
Jamani, Wazee wenu hivi sasa hakuna mtu anaweza kuwahudumia wazee wake wote. Atamhudumia mama, baba atakuwa nao nyumbani, lakini shangazi na mjomba wengine watabakia huko. Kwa hivyo wanahitaji huduma. Tukumbukeni vizuri kwamba wazee wanahitaji huduma. Kwa hivyo midomo yenu na kalamu zenu zitasaidia sana katika kuendeleza huu umri unapokuwa. Asante.
Kwa sababu unapomtunza mzee wako na wa mwenzio, basi na wewe jitayarishe, Mungu atakuwekea watu wa kukutunza. Dini zetu ndio zinavyosema zote mbili, umtunze wako na wa mwenzio. Sasa tuanze sasa hivi kupiga kelele ili wazee waweko kwenye kivuli, na nyinyi muda ukifika mnakuta kivuli tayari, mnakwenda kukaa, hakina matatizo. Lakini tukiachana hivi, na maana itaendelea hivi hivi, na mkifanya kama dharau, hawa wazee. Lakini unajua pahala popote kama hapana mzee hapaendi. Vijana mkiwekwa peke yenu mtaisha kupigana, lakini wazee wakija watakuvunjeni kasi, zile hasira zitakaa pembeni, watakuongozeni, tukaeni kwenye meza ili tupate kupata lile lengo tunalolihitaji. Kupigana hakutusaidia chochote. Kwa hiyo mnaridhika na mnakaa. Kwa hiyo nachoomba waandishi wa habari, hili jambo liwe kama kawaida, kama mnavyotangaza mipira, mkatangaza, yani mtu mchezaji hata wa miaka 64 mpaka leo mnamtangaza, lakini mzee wa miaka hiyo na pengine aligomboa hii nchi, lakini mmemdharau kabisa na mmemsahau. Hapa zaidi wanaosemwa Rais Karume peke yake au kina Thabiti Kombo nani, lakini kuna wazee wako mashamba wamepindua, lakini wamesahaulika. Sisi ndo tunakwenda tukawatafuta, lakini unakwenda mtafuta siku mbili tunamzika. Maana yake anakuwa kama kapata mshtuko, ile jambo hakutegemea yeye kama anaweza kuja kufatwa na akaenziwa. Kwa hiyo tunaloomba jamani, tuwe pamoja. Hii nchi haiendi kama haina watu wa kusukuma hili jambo, na wasukumaji ndio sisi. Sisi tayari tushafika kwenye 60, umenielewa? Lakini bado tunapiga kelele ili na nyie mkifika mje kukaa pazuri kuliko tutapokaa sisi.